Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka hapa Umoja wa Mataifa, mabadiliko ya tabia nchi yaendelea kuleta tafrani duniani. Joto laongezeka kwa mujibu wa ripoti ya WMO. Programu ya kuwapatia fedha wakimbizi wa Syria walioko Uturuki yawa ni muhimili kutoka kwa shirika la WFP. Na leo mashinani tunabisha hodi Kenya, utamsikia mwanamke mjasiriamali anayefafanua kuhusu masuala ya ufugaji wa nyuki na ushirikiano na wanaume. Hujambo na karibu tuwe sote katika habari za UN hii leo kupitia YouTube channel yetu Habari za UN, lakini kumbuka unatupata pia kupitia televisheni mbalimbali wa shirika. Mimi ni Flora Nducha na leo ni Jumanne ya Machi 10 mwaka 2020. Karibu na tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Tuanze na mabadiliko ya tabia nchi. Ishara za mabadiliko ya tabia nchi kama vile ongezeko la joto la ardhini na baharini, kuongezeka kwa kina cha bahari na kuyeyuka kwa barafu vimeangaziwa katika ripoti mpya ya shirika la utabiri wa hali ya hewa duniani WMO pamoja na wadau wake iliyotolewa hii leo Machi 10 jijini New York Marekani na Geneva Uswisi. Jason Nyakundi kafuatilia, haya hapa maelezo yake.
Ripoti hiyo imeeleza madhara ya matukio ya hali ya hewa na tabia nchi kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi, afya ya binadamu, uhamiaji na ukosefu wa makazi, uhakika wa chakula, ardhi na maisha ya viumbe vya majini. Taarifa hiyo ya WMO kuhusu hali ya tabia nchi ya ulimwengu kwa mwaka 2019 inajumuisha mchango wa taarifa kutoka mamlaka za hali ya hewa na maji za mataifa mbalimbali, wataalamu wa kimataifa, taasisi za sayansi na mashirika ya Umoja wa Mataifa. Ripoti hiyo inatoa taarifa muhimu kwa watunga sera kuhusu umuhimu wa kuchukua hatua dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Ripoti hii inathibitisha taarifa iliyotolewa awali wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi uliofanyika mwezi Disemba mwaka jana, kuwa mwaka huo wa 2019 ulikuwa wa pili kwa kuwa na joto la juu katika rekodi, ambapo mwaka 2015 hadi 2019 ni miaka mitano iliyokuwa na joto zaidi katika rekodi za joto, huku mwaka 2010 hadi 2019 ni mwongo uliorekodiwa kuwa na joto la juu. Tangu mwaka 1980 kila mwongo umekuwa na joto la juu zaidi ya mwongo uliotangulia, tofauti na ilivyokuwa kwa miongo mingine ya kuanzia mwaka 1850. Mwaka 2019 ulikamilika na wastani wa joto la dunia la nyuzi joto 1.1 juu ya makadirio ya viwango vya kabla ya mapinduzi ya viwanda, rekodi ya pili ya baada ya ile ya mwaka 2016, wakati ambapo tukio la El Nino lilichangia katika ongezeko la joto juu ya mwenendo wa jumla wa ongezeko la joto. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akizungumzia taarifa hiyo kupitia dibaji ya ripoti hiyo amenukuliwa akisema, kwa sasa tuko nyuma ya muda katika mbio za ama kufikia lengo la nyuzi joto 1.5 au 2 ambazo mkataba wa Paris unatolea wito. Naye katibu mkuu wa WMO Petteri Taalas amesema kwa kuwa viwango vya hewa chafuzi vinaongezeka, ongezeko la joto litaendelea. Utabiri wa hivi karibuni unaonyesha kuwa rekodi mpya ya mwaka ya dunia inaweza kutokea katika miaka 5 ijayo. Ni suala la muda.
Na sasa tuangalie masuala ya kibinadamu. Mzozo wa Syria ukiingia mwaka wa 10, programu ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP ya kupatia fedha wakimbizi wa Syria imekuwa ni muhimili mkubwa wa kuepusha wakimbizi milioni 1.7 wasitumbukie katika umaskini. Grace Kaneiya anafafanua zaidi.
Programu hiyo iitwayo Mfuko wa Dharura wa Kujikimu ESSN na inayofadhiliwa na Muungano wa Ulaya imekuwa ni nguzo ambapo familia zinazopokea msaada zimeweza kukimu mahitaji muhimu ikiwemo chakula. Kupitia ESSN, kila mwanakaya anapatiwa takriban dola 22 kwa mwezi, na fedha hizo zinawekwa kwenye kadi ambapo familia inaweza kuzitoa kwenye mashine ya fedha au kulipia mahitaji madukani. Familia inaweza kutumia kwa manunuzi yoyote, lakini utafiti wa WFP umeonyesha kuwa wakimbizi hao wanalipa pango, huduma muhimu, chakula na matumizi mengine, kama asemavyo mmoja wa wanufaika Amira, ambaye alifika Uturuki mwaka 2014 na mumewe ambaye sasa anafanya kazi kwenye duka dogo la samani.
هلا كرت الهلال الأحمر ساعدنا بكثير شغلات بالشتوية للتدفئة وألبسة للأولاد وألبسة لإلنا كمان نحن.
Kadi ya msaada imetusaidia kwa njia nyingi wakati wa majira baridi kali, kama vile kupasha joto nyumba, kununua nguo za watoto na hata sisi wenyewe.
ساعدنا بكثير شغلات بالصيف كمان، وأشياء من الماركت وخضرة وهيك شغلات وأكلات للأولاد وحليب وهيك شغلات للأولاد كمان.
Imetusaidia kununua nguo wakati wa majira ya joto pia, na hata mboga za majani, chakula, maziwa kwa watoto. Kadi imetusaidia mengi na tunatumai maisha yetu yatakuwa bora alimradi itaendelea kuwepo.
ساعدنا بكثير شغلات الهلال الأحمر الهلال، يعني طالما هو موجود حياتنا حتكون إن شاء الله أفضل.
Nils Gred ni afisa wa WFP na anathibitisha umuhimu wa kadi hiyo.
Last Ramadan, I visited a refugee household.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani uliopita nilitembelea kaya ya wakimbizi ya mjane mmoja na bintize watatu. Mama huyo kwa miaka kadhaa mfululizo hakuweza kuandaa futari ya asili kwa binti zake kwa sababu hakuwa na jiko la kuoka. Mwaka huu angalau mradi huu umemwezesha kununua jiko hilo na kuandaa mlo kwa wasichana wake.
ESSN ni mradi mkubwa zaidi wa kibinadamu unaofadhiliwa na EU ambapo WFP kila mwaka hupokea dola bilioni 1.4 tangu mwaka 2016 kuutekeleza.
Na punde basi tutabisha hodi mashinani, ambapo hii leo tunakwenda nchini Kenya kusikiliza mwanamke mmoja mjasiriamali akifafanua ushiriki sawa kati yao na wanaume katika ufugaji na uuzaji wa asali. Usibanduke.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Na kumbuka unafuatilia habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Unatupata kwenye YouTube channel yetu Habari za UN, lakini pia televisheni mbalimbali wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, makala, ukajifunza na Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha na tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR ujulikanao kama MINUSCA, kupitia programu zake za kuwawezesha wanawake unatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa wanawake wafungwa walioko mjini Bangui ili waweze kukabiliana na hali ngumu gerezani. Kulikoni? John Kibego anatupasha.
Katika gereza la Bimbo mjini Bangui, afisa wa MINUSCA anayehusika na masuala ya haki na kubadili tabia Aminata Diakate amewatembelea wafungwa wanawake na kuzungumza nao ili kuwasaidia kukabiliana vyema na mazingira ya jela, kwa sababu anasema
Une fois que tu es entré en prison, les gens ont tendance à te discriminer.
Pindi unapoingia jela, watu kwa kawaida wanakubagua.
Maintenant, il faut que nous, qui travaillons dans les établissements pénitentiaires, on montre à ces femmes détenues que la prison n'est pas une fin en soi.
Na sisi ambao tunafanya kazi jela, tunapaswa kuonyesha wanawake kwamba huu sio mwisho wao. Kwa sababu uko jela haimaanishi kwamba wewe ni mtu mbaya.
C'est pas parce qu'on est venu en prison qu'on est une mauvaise personne.
Tunachagua wanawake kwa sababu ujumbe huu unawaingia kwa urahisi, ambao ni waleta uhai na wakufunzi.
C'est dans ce sens qu'on a choisi des femmes. Elles sont éducatrices, donc c'est dans ce sens qu'on a choisi de venir ici.
Mbali ya elimu ya mdomo, Aminata amesema amepewa pia elimu ya vitendo kutengeneza vitu mbalimbali kama viatu, nguo, sabuni na pete za ufunguo.
Ces formations leur permettent de gérer le stress carcéral.
Mafunzo haya yanawafanya waweze kukabiliana na msongo wa mawazo wa jela, kwa sababu unapokuwa kifungoni na kuweka akili yako mahali pamoja siku mzima, muda unakuwa mrefu sana.
Parce quand on est en détention et qu'on reste toute la journée cloîtré dans sa cellule, le temps devient plus long.
Wanaanza kuwa na mawazo mabaya, msongo wa mawazo na fatiki.
Ça devient plus, plus long. Il y a des pensées négatives, il y a le stress, il y a le poids carcéral.
Hivyo, ili kuepuka haya, wanawake wanajikita na shughuli hizo.
Donc, pour éviter tout cela, femmes suivent des activités.
Ameongeza kuwa mafunzo haya pia yana lengo la kusaidia kuwajumuisha tena katika jamii wanawake hawa pindi watakapotoka jela.
Naam, na sasa umewadia wakati wa kuelekea mashinani, na leo unamsikia mwanamke mjasiriamali kutoka nchini Kenya ambaye anafafanua jinsi wanaume na wanawake wanakuwa wadau sawa katika mpango wa kuzalisha na kuuza asali.
Kikundi chetu, mila yetu ya zamani hatushughuliki habari ya mizinga ya kushughulikiana wanaume na wanawake, lakini kutoka tuanze masomo ya hao wafadhili wa CAP tunashirikiana wanawake na wanaume. Nasikia raha sana, naona hasa natoka nje niko na raha, hata wenzangu wananifurahikia, hata wengine ninataka nionekane hata ngambo, ninakuwa na raha na nguvu zote nionekane.
Shukrani sana mjasiriamali huyo, na hadi hapo ndio anatamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na kumbuka pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw ukapata taarifa mbalimbali, lakini pia makala na kujifunza Kiswahili. Usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya wote, mpiga picha Grace Kaneiya, jina langu ni Flora Nducha na kutakia amani. Asante sana na kwa heri kutoka New York.